Yes, kuna mechi kubwa kabisa ya Chani ambayo itachezwa tarehe 22 ya mwezi huu wa 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo huu ambao unatarajiwa kuwa wavuta ni kuvute. Tuna mchezo mzito, mchezo mkubwa kabisa wa robo fainali. Ni mchezo wa robo fainali baina ya timu ya taifa ya Morocco dhidi ya Tanzania. Sisi Tanzania tukiwa wenyeji wa michuano hii, wenyeji wenza pamoja na mataifa ya Kenya na Uganda ambao yote yamefuzu katika michezo ya robo fainali. Lakini leo nitajikita kutazama mchezo wa robo fainali baina ya Tanzania dhidi ya Morocco. Morocco alikuwa kwenye group A, group ambalo lilikuwa lina timu kadhaa, lakini waliofuzu ni Kenya ambaye amefuzu kama timu ambayo imeongoza kundi, lakini ye Morocco amefuzu kama mshindi wa pili. Na sisi Tanzania tulikuwa group B ambapo sisi ndio ambao tumeongoza kundi tukifuatiwa na Madagascar. Kwa hiyo sasa mshindi atakutana na mshindi wa pili ambaye anatoka group A, maana mshindi wa kwanza group B anakumbana na mshindi wa pili group A. Na hivyo mchezo huu utachezwa katika dimba la taifa la Benjamin William Mkapa. Mambo muhimu ambayo nataka niyazungumze hapa katika siku ya leo ni kuelekea kwenye mchezo huo, nini ambacho Tanzania tukifanye kuhakikisha tunaibuka na ushindi na kusonga mbele na kutimiza ndoto ama adhma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndoto yake ama adhma yake ya kuona Tanzania tunakuwa mabingwa, na ameahidi donge nono la kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1 endapo tutaibuka kuwa machampioni. Nini ambacho tunapaswa kukifanya? Cha kwanza kabisa ni kutokeza kwa wingi uwanjani na kwenda kuhanikiza, kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa, na hiyo basi itawafanya Morocco waweze kutoka mchezoni kulingana na kile ambacho mashabiki wanachokifanya uwanjani. Tuliona wenzetu Kenya katika mchezo ambao dhidi ya Morocco, mashabiki walikuwa wengi sana uwanjani, lakini pia mashabiki walikuwa wanashangilia kwenye kila hatua inayotokea uwanjani. Sisi inawezekana mashabiki wakatujitokeza, lakini wakawa wanasubiri maeneo kadhaa ya kuweza kushangilia, wanasubiri zile moment nzuri ikiwemo goli, labda mchezaji kaweza kumpiga kanzu mwenzie, kampiga tobo, ndio maeneo ambayo tunaweza kushangilia. Lakini tunapaswa kushangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wa mchezo, ile dakika 90 ambacho filimbi imepulizwa kuashiria mchezo kumalizika, ama filimbi mwamuzi atakapoashiria yeye kumaliza mchezo kulingana na mwenendo wa mechi itakavyokuwa, kama inaweza kwenda kwenye dakika zingine za ziada. Hiyo ni wajibu wetu. Niliona katika mechi ya ufunguzi, nilikuwa katika uwanja wa Taifa, watu walikuwa ni wengi sana katika mechi yetu ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso, na ukiangalia kulikuwa na burudani nyingi sana ambazo zilimfanya mshabiki ambaye amefika uwanjani mapema asitoke kusubiri mpaka dakika ya mwisho. Ukiangalia jiografia ya jiji la Dar es Salaam, watu wengi wanaweza kuwa wanatoka pembezoni mwa jiji kwa ajili ya kufika uwanjani. Sasa nini ambacho kinambakiza kwa dakika zote? Kinachopaswa kumbakiza ni zile burudani ambazo zinakuwepo pale, kama ambavyo tulifanya katika mechi ya ufunguzi. Ninaamini serikali kwa kushirikiana na shirikisho la soka la hapa nyumbani Tanzania kwa maana TFF wanaweza kutengeneza mazingira rafiki zaidi ya kuhakikisha Watanzania tunajitokeza kwa wingi, lakini pia kwenda kupata hizo burudani ambazo zitaanzia kwa upande wa burudani za mziki mpaka la pitch, kwa maana ndani ya uwanja tunaweza kuibuka na ushindi. Jambo lingine muhimu ni yale mazingira ya mashabiki kuweza kutoka sehemu tofauti tofauti za mikoa ya Tanzania. Katika mechi ya ufunguzi tuliona baadhi ya wakuu wa mikoa na taasisi mbalimbali wakitoa ushirikiano moja kwa moja na serikali kuhakikisha tunaujaza uwanja, ambapo tuliona kwenye baadhi ya mikoa wakisafirisha mashabiki kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo huo. Hapa Dodoma, maeneo mkoa wa Dodoma, wao moja kwa moja walisafiri kupitia SGR kwenda kwa ajili ya kutazama mtanange, na Tabora mashabiki pia walisafirishwa na mkuu wa mkoa wa Tabora, halikadhalika mikoa kama ya Mwanza na mikoa mingine mingi tu ambayo ilifanya hivyo, na tukashuhudia mashabiki ni wengi sana waliojitokeza uwanjani. Kwa hiyo mechi hii shime tushikamane kuhakikisha tunaenda kupata matokeo na tujitokeze kwa wingi. Tukija ndani ya pitch, ukiwatazama Morocco Ni timu ambayo imefanikiwa kufuzu mpaka mechi yake ya mwisho ndio ambayo ikaamua hatima yao ya kuweza kusonga mbele na wameibuka na ushindi wa bao 3-1. Ukiwatazama ni timu ambayo ina clean sheet moja tu, mchezo mmoja dhidi ya Angola, walishinda bao 2-0. Lakini mechi zingine tatu zilizosalia waliconcede bao. Maanake ni timu ambayo inafungika. Hii sasa ni turufu kwetu wa Tanzania. Tunacheza na timu ambayo kati ya mechi nne ambazo amecheza ni mechi moja peke yake golikipa wao Medi Ara ambaye anatokea klabu ya Raja Athletic Club ya pale Morocco ndiye golikipa wao tegemeo katika michuano hii ya CHAN na amecheza mechi zote nne, ambaye ameconcede kila mechi kasoro mchezo mmoja ndio ambao hajaconcede bao. Kwa hiyo inaashiria kwamba safu yao ya ulinzi haijakuwa stable sana kuweza kuzuia mashambulizi ya timu pinzani. Sisi kwa Tanzania ukitutazama kulinganisha na Morocco, sisi tumepata clean sheet tatu. Ni clean sheet tatu ambazo zinatufanya kuwa miongoni mwa timu ambazo zina clean sheet nyingi zaidi katika michuano hii, na tumeconcede bao katika mchezo mmoja, lakini tumetengeneza clean sheet zetu tatu. Hiyo ni ishara nzuri. Ukirudi katika safu ya ushambuliaji, tumefunga magoli matano, lakini tunaongozwa na mshambuliaji wetu kinara ambaye anashika nafasi ya pili kwa maana kwa idadi ya magoli, ukiondoa wale wenye magoli matatu, yeye ana magoli mawili. Namzungumzia Mzize, Clement Mzize mwenye magoli mawili. Kuna kitu ambacho tunapaswa ama coach wanapaswa kwenda kukiongeza. Timu ya taifa ya Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi sana za wazi ambazo zingeweza kuzalishwa kuwa magoli. Takriban nafasi 10 za wazi ambazo zimetengenezwa. Lakini katika nafasi 10 za wazi ambazo zilikuwa zina asilimia kubwa kuweza kupatikana goli, tumefanikiwa kufunga magoli matano. Ukichukua magoli matano na nafasi 10, manake ni asilimia 50 ya nafasi ambazo tumetengeneza ndio tumetumia. Kati ya ile asilimia 100 tumetumia nafasi asilimia 50 ya hizo nafasi. Wenzetu Morocco wametengeneza nafasi 8. Katika nafasi 8 wamefunga goli 6 na hawajutuli. Manake safu yao ya ushambuliaji ina ufanisi sana wanapofika kwenda kuweza kuconvert zile nafasi kuwa magoli. Tunapaswa kulitazama ili eneo kwa umakini zaidi, na naamini kabisa mwalimu wetu Hemed Morocco atalifanyia kazi kwa ufanisi kuelekea katika mchezo huu wa robo finali. Jambo lingine, mshambuliaji wetu kinara, namzungumzia Clement Mzize, amecheza mechi 4, amecheza mechi tatu za mashindano. Katika mechi tatu za mashindano unamtazama amefunga katika mchezo mmoja tu dhidi ya Madagascar ambao alifunga magoli mawili. Na katika mechi zingine hajafunga. Maana inaonyesha kwamba amefunga kwenye mchezo mmoja, lakini katika mechi zingine hajaweza kufunga. Ukimwangalia kitaalam, ushiriki wake wa matukio mengi yaliyo bora uwanjani, ni mchezaji wa daraja la juu. Sasa aongeze nafasi, aongeze umakini katika kutumia nafasi. Amepiga mashuti 4 kwa kila mchezo, ana wastani wa mashuti 16, ana wastani wa mashuti 12, yes, wastani wa mashuti 12 kwa idadi ya mechi ambazo amecheza, lakini amefunga goli 2. Maana yake anapaswa kuongeza umakini anapofikia lango la timu pinzani. Lakini ana shot on target moja per game. Hii inaonyesha kwamba mashuti matatu yanakuwa hayajalenga lango, kati ya yale mashuti manne ni shuti moja. Kwa hiyo umakini unatakiwa kuongezeka kwa upande wake, ambaye tunamtazama ndiye mshambuliaji wetu kinara anayeweza kuweza kubeba jahazi la timu yetu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Morocco. Ukimkompea na mshambuliaji wao kinara wa Morocco, namzungumzia Osama Lamlioui ambaye anatokea klabu ya RS Berkane. Klabu hii si ngeni, hivi karibuni tu imecheza na Simba Sport Club katika michuano ya Confederation Cup hatua ya finali. Yeye amefunga magoli matatu. Katika magoli matatu na ametengeza assist moja, ana mchango wa jumla ya magoli 4 kati ya magoli 6 ambayo timu yake imefunga. Ni mshambuliaji ambaye ni hatari sana na tunapaswa kuwa makini kuangalia namna gani tunapaswa kwenda kumdhibiti. Na hiki ndo kitu cha makini cha kwenda kukifanya. Lakini pia wana kiungo wao moja hatari sana ambaye ana assist 3, Yusuf Meher ambaye huyu ana assist 3. Ukiwa na assist 3 kati ya magoli 6 ambayo timu ya taifa ya Morocco imefunga, maana yake ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye kikosi chao. Hapa naizungumzia safu yetu ya kiungo cha ulinzi pamoja na safu yetu ya ulinzi kwa ujumla, wanapaswa kuwa imara sana kuhakikisha tunakwenda kumpunguzia makali huyu kiungo Yusuf ambaye amekuwa ni hodari sana wa kutengeneza nafasi. Kimuundo ukiwaangalia timu ya taifa ya Morocco ambayo inaongozwa na kocha Tarik, muundo wao wanavyocheza, aina magoli yao mengi sana wanayafunga baada ya zile turnover. Wamekuwa ni wazuri sana wa turnover. Baada ya kupokonya mipira wamekuwa wana react kwa haraka zaidi, wanakuta shape ya timu pinzani ambayo haijakaa vizuri, wanakwenda kuadhibu. Tunaweza kuangalia mchezo wa Kenya dhidi ya Morocco ukawa ni kielelezo cha namna gani wa kwenda kuwadhibiti Morocco na kwenda kuibuka na ushindi. Kitu ambacho Kenya walikuwa wanakifanya, cha kwanza walikuwa wanakaa chini wakiwasubiri Morocco waje, afu wao ndio wana react. Kwa maana wanameza yale mashambulizi wakikaba zaidi kuanzia kwenye mid block na kushuka kwenye eneo lao la mwisho kwenye low block, na baada ya hapo walikuwa wanafanya zile counter attack. Kwa nini walikuwa wanafanya counter attack? Ma fullbacks wote wa timu ya taifa ya Morocco wamekuwa ni wazuri sana ku overlap, kupanda juu kwenda kushambulia, lakini wamekuwa hawana sharpness yao si nzuri kuja kurudi kukava yale maeneo ambayo, na kiungo wao wa ulinzi pia amekuwa naye anasogea kuipush team, anakwenda umbali mrefu sana. Ukiwatazama defensive line yao wanasogea juu takriban kama mita 51, wanaacha eneo kubwa pia kwenye migongo yao. Kwa hiyo tukitumia kwa ufanisi huo kuweza kuchukua ile mipira kwa haraka na kuitupa maeneo ya pembeni ambapo wachezaji wetu kama Idi Nado wana kasi kubwa sana ndani ya uwanja, lakini pia unaweza kumwangalia mchezaji kama Sop pia ana kasi kubwa sana. Ukimtazama mchezaji kama Faisal Salum Feitoto katika eneo la inside 10 amekuwa anafanya kitu kizuri sana. Ni mzuri kwenye turnover baada ya kupokonya mipira, amekuwa na reaction nzuri sana ya kuweza kuanzisha mashambulizi kwa haraka na ameweza kuwa anafanikisha timu yetu kuwa na muundo mzuri. Ukimtazama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata ule mchezaji bora wa mechi mara kadhaa, takriban kama mara mbili kati ya mechi nne. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri kwa upande wake, lakini pia katika zile mechi zote ambazo tumecheza tumetoa wachezaji bora wa mechi husika. Kwa hiyo tumekuwa na mechi nzuri sana. Sasa tunaendea mechi ambayo ni ngumu sana dhidi ya Morocco. Nimezungumza hapa moja kati ya upungufu wa Morocco ni safu yao ya ulinzi kwenye eneo la fullbacks, kwa sababu wanapokuwa wana overlap hawarudi kwa haraka kuja kuziba zile nafasi ambazo zimebaki, na hata ule namba 6 wao si mzuri kwenda kucheza katika ile maeneo ya upofu baada ya wenzake kuwa wamekwenda kusogea, kuwa wa kwanza kwenda kutengeneza ile contact, ile migongano na wale washambuliaji au mawinga wa timu pinzani ambao wanakuwa wanaingia, ama fullbacks wa timu pinzani ambapo wanakuwa ame overlap kwenda kuattack. Kwa hiyo hiyo ni eneo ambalo wana upungufu na wamekuwa wana concede sana magoli. Tukisema tucheze open kwa dakika nyingi, Morocco wao ni wazuri sana mnapokucheza open kwa sababu wanazitaka nafasi, wana maranas wazuri, wana wachezaji, kwa maana wana wachezaji wengi ambao wanapenda kucheza kwa kukimbia. Yani wao kukimbia ndani ya uwanja ndio eneo ambalo wanaenjoy zaidi, lakini tukiwazibia nafasi, kwa maana tukawa tunawasubiri wanakuja, si wazuri kwa kucheza ile possession games. Na hata ukiangalia katika ranks za timu ambazo zimekuwa na possession nzuri, ya kwanza ni timu ya taifa ya Angola, ndio wenye wamefanya kupossess mara nyingi zaidi, kwa maana wana asilimia 67 ya possession, tukiwafuatia sisi Tanzania kwenye magrupu yote ya chani ambayo imemaliza mechi zake. Kwa hiyo unaonyesha kwamba sisi Tanzania ni wazuri sana kukaa na mpira mguuni, lakini Morocco wana possess, lakini ukiangalia football yao wanaocheza wako more direct. Kwa kucheza na timu ambayo iko more direct, cha kwanza wanatakiwa kuwazibia zile space, wasizione hizo nafasi, na baada ya hapo tusubiri kuona kwenye miguu yao ile creativity ambayo mara kadhaa timu za ukanda wa kaskazini wanaenjoy zaidi kucheza tukiwa tunapishana kulingana na hiyo kasi yao. Na ndicho ambacho timu ya taifa ya Kenya wao walichokifanya ni kuhakikisha wanawasubiri na mwisho wa siku kwenda kuadhibu kwa shambulizi la kujibu, na wakapata ushindi wa bao 1-0. Licha kwamba walicheza kwa muda mrefu pia wakiwa pungufu, lakini ikaonyesha uimara mkubwa wa namna ya kuvumilia mashambulizi, kuyameza yale mashambulizi, utulivu wa safu yao ya ulinzi, lakini pia uimara na umakini unahitajika zaidi kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi na kuweza kuhakikisha tunafuta hayo makosa mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Na eneo ambalo ni na kwenda kulizungumzia hapa ni eneo la namba 6 wa kwetu. Anarejea sasa Kagoma kwenye eneo hilo. Kumbuka hata mechi iliyopita Mechi yetu ile ambayo ilikuwa ni ya kukamilisha ratiba, coach alimpa nafasi. Sasa mechi hii Kagoma anapaswa kuwa na utulivu mkubwa sana. Utulivu wake mkubwa ndio ambao unaweza kuifanya timu yetu ya taifa ikaweza kuibuka na ushindi. Kwanza, nidhamu ya ukabaji. Kumbuka ukiwatazama timu ya taifa ya Morocco wana kadi 7 za njano. Kadi 7 za njano ambazo wamezipata kwenye mechi 4 tu za hatua ya makundi, inakupa ishara kwamba ni timu ambayo yapo matukio ya kinidhamu kwao si mazuri. Na kwa nini? Ukiwatazama kama ni si miongoni mwa timu ambazo zina fouls nyingi sana. Wamefanya fouls takriban kama 12. Wakati kuna mataifa yamefanya fouls takriban kama 20. Lakini wao wana fouls wastani wa fouls 12, Tanzania tuna wastani wa fouls 11. Kwa hiyo hatutofautiani nao sana. Kadi nyingi ambazo wamekuwa wanazipata, wanapata kadi kulingana na kwenda kuwa aras wapinzani, lakini pia wanapata kadi nyingi kwa sababu kwenda kuwavuruga pia marefarees, na ndio maana wanapata hizo kadi za njano. Kwa hiyo ukicheza na timu ya namna hii ambayo wanatumia muda mwingi kwenda kuwatoa mchezoni wapinzani, unapaswa kuwa na utulivu mkubwa sana wa matendo yako ndani ya pitch na usitoke kwenye mchezo. Kwa hiyo tumtakie heri tu namba 6 wa kwetu Yusuf Kagoma, amke akiwa vizuri, lakini pia nidhamu na utulivu wake uwe mzuri sana kuhakikisha kwamba tunaweza kuwameza wale Morocco na mashambulizi yao, lakini pia na zile janja janja zao ambazo wamekuwa wanazitumia mara kadhaa. Kwa yote kwa yote tutakuwa naendelea kutoa updates kupitia A Digital kwa ajili ya michuano ya CHAN, na kwa sasa tunauzungumzia huo mchezo wa hatua ya robo finali ambao ninayo imani ya kutosha kwamba tutaibuka na ushindi kwa kuangalia udhaifu wa Morocco hususan katika safu yao ya kiulinzi sio imara sana, na sisi tunapaswa kuboresha kwenye eneo letu la ulinzi, hususan ma fullbacks wetu. Fullbacks mmoja anapaswa kuwa anashambulia kwa tahadhari kubwa ili tuwe na muundo mzuri wa kiulinzi, ile rest defense ikibaki na shape ya watatu mmoja juu ambaye ni namba 6, tutakuwa tumeacha chini takriban watu wanne. Kwa hiyo tunaweza tukaondokana na counter attack, lakini pia tukaondokana na mazingira ya kuweza kuwakija kwa kasi kubwa wasitu overload katika eneo letu. Eneo lingine la kwenda kutazama ambalo ni muhimu sana ni eneo la set pieces. Morocco ndio timu ambayo inaongoza kwa kona nyingi zaidi. Wao ndio wamepata kona nyingi kuliko timu yoyote katika michuano ya CHAN. Na hii pia unapaswa kulitazama kwa umakini. Wachezaji wao wengi, maumbile yao, physicality yao, height yao inawafavor zaidi katika set pieces. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini na hiyo mipira ya kutenga ambayo pia kwa miaka ya karibuni imeonekana kama ni ugonjwa wa taifa, kuanzia ngazi ya klabu mpaka timu yetu ya taifa. Sasa mwalimu naamini kabisa na jopo lake kwenye uwanja wa mazoezi atafanyia kazi kubwa ya kuhakikisha hatuendi kuadhibiwa na hizo set piece kutoka kwa timu ya taifa ya Morocco. Kwa hiyo tukiweza kuwadhibiti kwenye hayo maeneo, ninayo imani kabisa tutaibuka na ushindi. Nikutakie kila la heri, lakini nikwambie tu kwamba update mbalimbali juu ya michuano ya CHAN na hapa ilipofikia nitaendelea kuwa na kujuza kuhusiana na kile ambacho kitakachokuwa kinajitokeza, lakini kwa sasa tu nikwambie tujitokeze kwa wingi zaidi.